Bwana.
Ase fresh bro.
Wema, shabiki wa timu gani wewe?
Koma boss. Mimi shabiki wa mnyama bana.
Nimeona begi lakini nimekuuliza maana watu wengine wanaweza kushangaa kavaa jezi, kumbe nje ndugu yangu ndani anaambia kwamba yeye mwananchi.
Yes. Ah, ni kweli. Eh.
Wewe mnyama wa damu.
Mimi mnyama damu damu yani. Yaani mimi ni Simba damu damu yani.
Ndaki ndaki.
Kindakindaki yani.
Bwana Simba wako mjini hapa.
Yes. Wako mjini tunajua wanacheza na Polisi mchezo kesho Jumapili saa 10. Tunaenda kuangalia, tunaenda kwa support maana si ndo washabiki na Simba bila washabiki hawafanyi vizuri. Ni sawa, tunaenda kuwashangilia Simba hata kama wanafanya vibaya hivyo hivyo, tunaenda kuwashangilia Simba. Maana si ni washabiki wa Simba.
Kwa bwana pale Polisi Tanzania wajiandae kwa maana wanasema msimu huu raundi hii Simba pale ushirika mnaacha pointi 3.
Hata yani sio wao tu walisema hivyo, timu nyingi tu zinasema hivyo, hata Coastal Union walisema hivyo. Ina maana sisi tunachoenda tunaenda kuchukua pointi 3. Yaani tunachotaka sisi ni pointi 3 muhimu.
Mtani bwana, mtani alisema, mtani alikujaga mtani hapa akaja kwenye uwanja wa ushirika. Alipata goli kwa mbinde kwa tabu sana.
Mambo mtani hayo sasa sisi na la mtani ni tofauti, huwezi kutufananisha sisi na mtani. Sisi tunachoenda tunafuata pointi 3 muhimu.
Mimi nimekuja kwenye kazi.
Sisi tunapiga kazi, yani sisi ni wapiga kazi, yani tumekuja kwenye kazi muhimu yani. Tunachotaka sisi ni pointi 3 muhimu yani.
Ushindi.
Ushindi, yani tunachotaka ni ushindi. Kesho yani haijalishi kwamba wamekujaje, wamejipangaje, sisi tunachotaka ni ushindi kesho.
Unamwona mtani lakini
Mtani yuko vizuri, siwezi kusema yuko vibaya, yuko vizuri maana anaongoza ligi, lakini haina shida. Ligi ndio hii, ligi ni ngumu, lakini tunapambana hivyo hivyo.
pambana.
Tunapambana.
Mtani anakupa shida mtani.
Anatupa shida lakini hatupambani, yani tunapambana si kwa ajili yetu sisi.
Anakupa pressure.
Anatupa pesa lakini ndio hivyo sasa tutafanyaje sasa, tunapambana.
Mtani kajipanga mtani.
Kajipanga kweli, msimu huu atachukua kama vipi, anaweza akachukua kombe msimu huu.
Mungu kajipanga.
Msimu huu kajipanga na
Timu gani ambayo mtani bwana msimu huu amefanikiwa?
msimu huu bwana mtani kafanikiwa kwenye striker. Naona kwenye washambuliaji na kiungo kafanikiwa sana, na beki kafanikiwa sana, kawili sana mtani kwenye beki, kwenye kiungo, kwenye mshambuliaji. Fiston Mayele ni mchezaji mzuri, hata angekuwa Simba angefanya vizuri. Tusimseme vibaya, ni mchezaji mzuri.
Ndio gani imeteleza Simba?
Maeneo tumeteleza sisi kweli, tumeteleza striker. Tunayo washambuliaji kama kina Boko, msimu ulioisha walikuwa wazuri, kina Mugalu, kina Kagere. Kwa msimu huu sio wazuri, lakini hatuwezi kuwakataa maana ni wachezaji wetu. Kwa msimu huu kweli hawako vizuri, hata kila mshabiki anajua, mshabiki yoyote wa Simba anajua kwamba msimu huu bana kwa striker bana hatuko vizuri kweli, lakini tunapambana hivyo hivyo kibishi.
Kibishi.
Sisi si ndio Simba, tunapambana kibishi hivyo hivyo, matokeo kawaida. Hata asipofunga Mugalu tunaona anafunga wachezaji wengine kama kina Pape Ousmane Sakho, kina Peter Banda, kina Mugalu juzi amecheza mechi ya juzi mmemuona amefunga goli 2.
Kanoti.
Sadio Kanouté, Bernard Morrison, wakili msomi, Super Bill. Unaona wanachofanya bana uwanjani, wakiingia uwanjani wanapambana. Wanajituma yani kutokana na wanaipenda Simba, wanajituma sana. Mimi napenda sana wachezaji wa Simba.
Bwana rasmi Simba pale uwanja wa Mkapa dhidi ya Orlando Pirates.
Nawatakia
Bwana mnaambiwa full house, mashabiki 60,000 mnaingia pale. Vipi umejiandaa kwenda kuisupport mtani, kumsupport mnyama?
mnyama sijui kama nitaenda kweli, nitakuwa nadanganya.
Lakini unaonaje hii inaashiria nini kwa Simba?
Hii inaashiria Simba lazima tupate ushindi kwanza kwenye hiyo mechi. Kwenye hiyo mechi kwanza tunapambana tupate ushindi. Cha msingi ushindi kwanza. Tukishapata ushindi pointi 3 muhimu na magoli tuwafunge magoli mengi. Sababu tukienda kule nasikia ni timu nzuri kweli tunacheza nao. Wako nafasi nzuri, wanacheza mpira mzuri, lakini hata na sisi Simba ni wazuri, tunapambana ili kupata pointi 3 kwenda kuruka sehemu nyingine. Tunapambana dhidi ya huo mchezo. Tutacheza vizuri, mashabiki watajaa na Simba wanajua kwa Mkapa tokagi mtu ni kawaida, lazima tushinde. Ushindi kawaida yetu kwa Mkapa.
Wanazungumza VAR ndani ya uwanja wa Mkapa inaenda kuintroduce pale, inaenda kwa mara ya kwanza VAR wa Tanzania na dhidi ya Simba ndio ambao wanaileta pale, Simba dhidi ya Orlando Pirates. Hii ina maana gani kwa VAR uwanja wa Mkapa?
VAR inaletwa kwa sababu ya hata Ulaya tunaangalia magoli yanayofungwa magoli, kuna magoli ya offside. Kama juzi tumecheza amesema Kagere kafunga goli la offside.
Hata juzi wale nani walivyokuja wale wakina nani wale tu walifunga goli tu likaambiwa ni offside, watu wa watani, si unajua watani kawaida wao, wakasema lile goli si offside, wametufunga. Lakini VAR inaletwa kwa sababu ya Simba, Simba Sport Club, Simba ndio imesababisha imekuja Tanzania na ndio timu ambayo pekee Tanzania imeanza kucheza na VAR. Simba Sport Club ni historia ingine kwa mara ya kwanza Tanzania tunaandika historia ya Simba Sport Club kucheza na VAR.
Mara ya kwanza historia VAR
Imeletwa kwa sababu ya Simba. Tunashukuru.
kuja kuona makosa ya refari.
Makosa ya refari naye ni binadamu, akikosea akiteleza ni sawa. Kwani naye si binadamu tu kama sisi? Lakini VAR inaweza ikamsaidia kutokana na refa sionekane mbaya, sionekane amependelea, sionekane kabeba.
Refa Stepete
Watani tunakaribisha waje wakaangalie mechi bana, waje wakaangalie burudani, waje wakaangalie biriani. Simba Sport Club Jumapili ijayo anacheza. Waje wakaribie sana, hatuwakatazi, waje wakaangalie. Hata kesho tunakaribisha waje tu wakaangalie mpira.
waje kwa wingi.
Waje kwa wingi, waje wakazomea, waje washangilie, watajua wao. Sisi mradi ushindi, yani tunachotaka pointi 3 muhimu.
Simba ni ushindi, alama 3 dhidi ya Polisi Tanzania.
Simba ni ushindi. Alama 3 muhimu dhidi ya Polisi Tanzania, tukitoka na kituo kinachofuata.
Kinachofuata
Kituo kinachofuata ni Pirates kwa Mkapa, tunawakaribisha.
Orlando Pirates kwa Mkapa. Na Pamba mifuto sogeza mbele
Imesogezwa mbele, sio imefutwa, imesogezwa mbele kwa sababu tuna mechi hiyo ya Orlando. Tunawakaribisha, nadhani wataenda kupokelewa na wanaowajua. Tunawajua watani wetu wa jadi wanaenda kuwapokea. Haina shida wakawapokee, yaani watawaambia mbinu zote watajua, lakini sisi tunachotaka ni ushindi kwa Mkapa. Tokagi mtu anajua hata wao. Kwa hiyo waje kwa wingi, washabiki tujae, tuishangilie Simba. Tupambane, tutafika tunapotaka. Tutaenda hatua inayofuata. Tupambane, tuko kwa ajili ya Simba, tunapambana kwa ajili ya Simba, tunaishabikia Simba. Sisi ni washabiki wa Simba. Kama mimi ni mshabiki wa Simba, naipenda sana Simba kindaki.
ndaki ndaki.
Mimi ni mshabiki wa Simba, naipenda sana Simba. Yes, malangu.
Bwana, shukrani.